Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado watu wanazidi kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Yeah.
Tumetoka kukuletea kitu ambacho amekisema H Baba, mwanafamilia wa Konde Gang, kuhusiana na Kajala pamoja na Paula kupelekwa polisi.
Yeah. Sure.
Vile vile tumekuletea issue nzima ya Diva the Boss, yeye pia kuweza kutoa ya moyoni kuhusiana na Kajala pamoja na Paula kupelekwa polisi.
Diva the Boss. Yeah.
Anasema kwamba Kajala anajutia sana, maskini anajuta sana kuingia katika mahusiano na Harmonize kwa sababu majanga yamekuwa ni mengi sana.
Yeah. Harmonize, maana majanga yamekuwa ni mengi sana.
Polisi imekuwa ni kama vile nyumbani.
Hapoi. Yeah, kweli.
Yeye anatoka na kuingia, anatoka na kuingia, lazima jilaumu.
Kwa maana yake lazima ujilaumu. Kweli.
Sasa Karima Story bwana, Karima Story, si unajua na jana yeye ndo aliweza kututonya kuhusiana na ile video
Yep. Ujio wa Kajala.
Kajala na Paula. Kwa hiyo Karima Story pia naye bwana ameweza kuzungumzia ile swala la Paula pamoja na Kajala kukamatwa na polisi na kupelekwa kituo cha polisi kwenda kufanya mahojiano huko, na watu wengi wanasema ni kuhusiana na zile video, so huenda ni kweli au wakawa wamekamatiwa kitu kingine, lakini 100% au 98 asilimia ni kuhusiana na hilo swala la mavideo na nini na vitu kama vile.
Kweli. Asilimia kubwa ni hiyo na hiyo swala. Kweli.
Sasa Karima Story bwana yeye amekuja hapa na kupost hiyo video na kuja na kusema kwamba inasemekana hawa ni Kajala pamoja na mwanaye Paula wamekamatwa na polisi alfajiri ya leo. Anasema kutokana na kuvujisha video za utupu wao, manake
Okay. Wenyewe kuvujisha.
kuvujisha.
Yeah.
Wamevujisha kwa nani? Ndio hivyo watu wengine wanasema kwamba wamevujisha kwa Rayvanny. Sasa na Baba amesema kwamba wameponzwa, Rayvanny kawaponza kuzitoa zile video ambazo walitumiwa na Kajala na katumiwa na Paula.
Rayvanny kaponza. Okay. Okay.
Anasema kwamba Harmonize hataki mchezo bwana. Karima Story huyo anaendelea kwa kusema kwamba Harmonize hataki mchezo mwaka huu. Anasema jamani, msimchezee.
Yuko serious.
Msimchezee?
Harmonize.
Msimchezee. Cheza na moto mwingine lakini usicheze na
Da. Lakini sio Harmonize, Konde Boy kaamua kazi. Kazi juu ya kazi. Lakini sasa mambo yani ni mambo ni hatari. Kwa hiyo labda naye tena ataenda kuongea kitu. Kwa unajua hapo hivi inafufuka kesi nyingine.
Yeah.
Inafufuka kesi nyingine. Kwa hiyo tena hapo mtoto anaweza kuwa mwanafunzi. Anaenda kuwa mwanafunzi kabisa tena anaweza anaenda form 5 huyo. Kwamba Harmonize alikuwa anamtumia hivi na hivi na haya na haya na haya, ndio maana ikafikia mimi nilikuwa na mahusiano na Harmonize. Na Harmonize nilikuwa nampenda sana kama mume wangu, lakini Harmonize akaanza tena kumtaka mwanangu. Kwa sababu hicho kitendo cha kumtaka mwanangu mimi nikawa nimepanic, nikasema kwa nini unanifanyia kitu kama hiki? Unaona, kwa hiyo itakuwa ni kesi nazo na upya. Kwa hiyo tena Harmonize tena atahitajika. Umeona? Kwa Harmonize tena anaye atahitajika kwenye yeah, kwamba chanzo cha yote kutokea haya ni wewe ulifanya kile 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 kile.
Kwamba Harmonize anaweza akahitajika.
Unasemaje? Ah, unajua mimi kwa nini ulimtaka mtoto na mama? Kwa hapo ndo changamoto sasa. Yaani mbona tulikuwa tunakuchukulia tofauti kabisa wewe, afu leo umefanya kile hiki. Kwa kesi hii inaanza tena upya.
Hivi Kajala manake anaweza akaenda akasema kwamba mimi mpenzi wangu alimtaka mtoto wangu.
Chanzo cha yeah. Sasa mtoto akawa amekasirika. Ule ushahidi, yani kutaka sasa ushahidi mimi akawa amenitumia mimi, nikawa nimeona. Akawa amemtumia tena rafiki yake kwa sababu alifanya kile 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 kile. Kwa watu wanasema kumbe ni hivi tena, muite na Harmonize naye aje. Ah, mambo mazito sana. Yaani hizi kesi
Anaweza akaenda kule mtoto akawa kweli mwanafunzi.
yeah, akasema huyu hapa utamtumiaje video mtoto mwanafunzi? Na si mama yake tena anaweza kusema sio kwenda chuo. Asi kwa sababu mwezi wa 7 anataka aende form 5, kwa maana kamaliza form 4 mwaka jana. Sasa inakuwaje unamtumia video kama hizi? Kesi inakuwa ni nzito sana. Ni hatari sana ya mambo sasa. Unaweza kuchukulia poa lakini sio poa.
Huyu hapa mwingine, huyu hapa akaja akasema kwamba we Karima Story ya kweli haya. Sasa kwamba atanyoka tu. Sasa kwamba ila jamani, Kajala baada ya kujua mwanae ametumiwa mavideo mabaya, yeye angeenda polisi moja kwa moja kuripoti. Ila yeye akaenda kumripotia kwa mko wake. Mke mwenyewe akili nusu. Anasema kwamba mke mwenyewe akili nusu kijiko. Akajua mahakamani ni hapa hapa Insta. Badala ya kwenda polisi wakaanza kusambaza zile video wakizani ndo wanamaliza, baada ya kufikiria madhara yake kwa baadaye. Naamini kama angeenda wa kwanza polisi, Harmonize kingemuozea, ila yeye kaenda kula bata Dubai, so amerudi amekuta kesi imeshapinduliwa.
Meza imegeuzwa.
Umemwelewa hapo hivi eh?
Ya, nimemuelewa.
Kwamba
Kwamba mara ya kwanza baada ya Harmonize kumtumia Paula Kajala na ndiko kumtumia Paula Kajala, Harmonize Paula kutumiwa video na Harmonize, Kajala manake angezipata tu zile video.
video zile na Paula kutumiwa video na Harmonize. Paula.
Yani Kajala manake yani Harmonize amemtumia Paula, Harmonize amemtumia Paula.
Paula baada Yeah.
Paula zile akazipeleka zile video kwa mamake. Mamake angeenda moja kwa moja poli.
Wangeenda kutoa na taifa polisi kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Kuna hiki na hiki na hiki na hiki, lakini wao wakamtumia Rayvanny.
Rayvanny naye
Rayvanny naye akasema mimi bwana huyu hapa hapa sasa.
namlipua Insta.
Na mlikuwa Insta. Kwa anasema kwamba laiti kama Kajala angeenda mwanzo kwamba bwana mimi nina mpenzi wangu, lakini ule mpenzi wangu amenitongozea mtoto wangu na amemtumia video chafu, mimi nimekuja kushtaki. Maanake Harmonize kweli walikuwa wanapata kesi kwamba wewe unajua wewe unatoka na mama, kwa nini utoke pia na mtoto?
Alikuwa anapata kesi. Lakini bado na mtoto. Sababu ni nini?
Sababu ni nini?
Sasa, lakini sasa tena Harmonize na Mange anakuambia Harmonize ana ushahidi toka 2018 kwamba na screenshot zipo za kwamba Paula ndo alimtaka kijana. Sema sasa toka zamani alinitaka mwenyewe.
Sasa azia mbona inakuwa ni kesi.
Ni hapa hii kesi ni nzito sana, itabidi issue itakuja.
Lakini vile vile Harmonize pia angemuuliza kama 2018 mtoto alikutaka, kipindi hicho mtoto ana miaka 16, kwa nini usiseme huyu ana akili za kitoto, huyu labda amedatishwa na muziki?
Na mziki wangu anatamani tamani tu na balehe inamsumbua. Sasa ngacha nimjaribu kwa sababu nina simu kubwa, acha nimDM. Kwa nini usingekataa? Kwa nini usingekuja polisi? Mambo ni mazito. Yaani kikubwa hapo atakuwa kitachobaki ni kwamba basi mjisamee, muombe msamaha.
Mwombe msamaha kwa sababu wote wanaonekana ngoma draw.
Wote ngoma draw. Basi nenda Insta, ingia live, waambie naomba msamaha Kajala nisamee. Na wewe Kajala ingia live useme naomba na Harmonize unisamee na mashabiki zako.
Au wote muende mjiconnect wote, aanze Harmonize aingie live, alafu Kajala alirequest
Yeah. Na yeye pia aongee.
aongee pale pale, muonekane wote mnakula bata burudani.
Yeah, sure. Kwa maana yake mambo bana ni moto sana. Au ukachukua tu ni issue ndogo kumbe ni nzito sana na kubwa.
Huyu hapa anasema kwamba shule nayo jamani ni muhimu, kwa sababu kwamba hapo sasa ndipo alipokosea, kwa sababu kwamba kwamba nawahurumia, ila acha tuone wataendaje. Kunamaanisha kwamba umeongea point sana, kwa sababu kwamba alafu Harmonize hakutumiwa, kwamba hakutuma video, walikuwa wanaongea Paula ndo akarekodi. Mwingine anasema kwamba hiyo ni very very correct, kwa sababu kwamba yani sahihi kabisa, hata wakijaribu kujitetea wataonekana ni waongo tu, lakini mwanzo right, kama mama angeenda angeshinda kesi. Kwa sababu kwamba alafu sio rahisi yeye kwenda, maana mtoto wake ndio aliyemtongoza Harmonize zamani na ushahidi upo. Wao walimwekea mtego ili wamdhalilishe. Cha ajabu sasa wameaibika wenyewe. Kwa huyu pia na alikalili ujumbe wa Mange Kimambi.
Anasema kwamba yeye kama alimtongoza toka 2018. Sasa kama ni kweli, maana yake issue tu ni kwamba basi tusameheane tu wote tulikosea.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.